Watizame wanavyopakia wananchi wakizingatia faida bila ya usalama wa wateja wao. Ndio hali ambayo wamekuwa wakikumbana nayo wakazi wa maeneo mengi ya mashambani katika taifa hili, hali ambayo kwa mara nyingine tena imewapiga mshipa wakuu wa usalama.
We do not want individuals endangering others by converting their vehicles that are unsuitable for PSV use into PSV vehicles. It's as simple as that.
Boinnet anashikilia kuwa iwapo wataruhusiwa kufanya kazi, wahudumu hao wanaotumia Probox basi itawalazimu kusajili biashara zao kama teksi za kawaida na sio hali ilivyo sasa.
I meant, yes. No PSV, don't use it as PSV. Yeah.
Hii inafuatia malalamishi kutoka kwa wahudumu wa matatu waliomkaribisha Inspekta Jenerali kwenye kongamano lao jijini Nairobi.
We are competing against an entity that is supposed to be non-existent because it is illegal to do, they are not compliant in any way.
Baadhi ya sababu zinazopelekea wafanyabiashara wengi kupendelea matumizi ya magari haya aina ya Probox ni pamoja na bei yake nafuu ikilinganishwa na magari mengine yanayotumika katika uchukuzi wa umma.
Normally it goes around 650,000 up to 700,000. That is the current price.
Bei hii ikilinganishwa na ile ya matatu isiyopungua milioni 2 inamaanisha kuwa wafanyabiashara wanaweza kununua magari mawili ya Probox huku mwenye matatu akiwa na moja. Cha kutamausha ni kuwa gari moja hupakiwa zaidi ya abiria 14. Hata hivyo, huu umekuwa ni kama wimbo unaokaririwa kila uchao bila kibwagizo, kwani aliyekuwa mkuu wa trafiki Samuel Kimaru na mwenzake aliyefuata katika wadhifa huo Charlton Mureithi pia walitoa onyo kama hizi, na kwa njia moja au nyingine utekelezwaji umesalia kitendawili. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.